House levy. Eti wananchi tukatwe pesa kutoka kwa payslip tuende kutengenezewa nyumba ambayo itakuwa affordable. Kitu ya kwanza, hakuna akaunti umetengenezewa ya kuonyesha kuwa hii nyumba utapata mahali fulani. Ni kitu tu imekuja hewa, it's a great scam. Iko nyumba zimejengwa hapa Bondeni, eti ndio affordable housing. Hiyo nyumba huwezi pata. Hizo ni nyumba zimepigwa block. Mtu ameenda huko akajiweka ndani, mtu ya serikali. So ukitaka nyumba kama Hasora huwezi pata hiyo nyumba. Na hizo nyumba sio eti zimetengenezwa na hii pesa yenye tunakata. Hiyo ni nyumba zilianza wakati ya Uhuru. Na hata hii serikali kama Mungu atasaidia ikae miaka 5 ni bahati, kwa sababu sisi mahali tunaona inaelekea hii ni serikali ya kwenda mtoni. Hii si serikali ya kusema ni serikali. Ni Mungu tu asaidie, wapembeleze tu waone kama hata hii miaka 5 itaisha. Lakini kwa kusema ukweli, hii ni serikali ambayo inafaa kukemewa kabisa, kwa sababu hawajui mbele na nyuma. Hata mawaziri wale wote wenye wako sahi ni kama kupewa zawadi tu kuwa shikilia pande muendelee kukula mshahara. Hakuna kitu wanajua. Wengine ndio wanarandaranda tu, kazi yao ni trips kwenda. Kama sasa ukiangalia Kenya hii ya sasa, ile kitu ambayo imekuwa ya maana kwa hii watu ambao wako kwa serikali sasa ni matembezi kuliko kazi ambao wanafanyia wananchi. Unasikia mtu ameenda si France, mwingine si yako Roma. Ile kitu anakuja nayo anatuambia eti tumeenda kufanya mikakati na hii serikali ya nchi fulani watafutie vijana kazi. Kwani Kenya sisi kila kitu ni kuomba. Kwa majina naitwa Wilfred Mayaka, ni mkaaji wa Nakuru. Kwa upande ya serikali ningependa kusema kuwa tumekuwa na changamoto kubwa hasa kwa sababu ya hii serikali ambayo tunaambiwa ni ya bottom up. Sisi hatujaona hii kitu ya bottom up inafanya kazi pande gani. Hii ni serikali imekuwa ya mahangaiko. Hata serikali ambayo imetoka imekuwa hatari kuliko hata yenye iko sahi. Kwa sababu badala ya kusema bottom up sasa ndio imekuwa top bottom. Wale watu walikuwa na kazi imeisha, kampuni zimefungwa. Zile kampuni unasikia Ruto anakuja kufungua ni zile zenye zilikuwa zimefunguliwa na Uhuru. Akifungua ni kama analeta mikosi tena ndio zinakufa. Kampuni kama Pyrethrum ilikuwa inaajiri watu wengi, sasa haifanyi kazi. Kampuni kama Sirio, kama ni mtu alikuwa anataka kutafutia vijana kazi, angefufua ndio vijana waajiriwe huko. Sasa mtu angekuambia eti affordable housing ya atafute vijana waende kufanya kazi, hiyo mjengo itakaa miaka ngapi? Ni kitu ya muda mfupi. So ndio maana tunasema hii serikali ni ya kuua vijana, si eti ni ya kutengeneza vijana. Kwa sababu watu yote si watu yote ambao wanategemea mambo ya mjengo. Kuna wengine watapata kibarua kwa hizi kampuni ambazo zimelala, ambazo zimefunguliwa. Kuna wengine ambayo kama hiyo kazi itakuwa imepatikana hata hiyo ya mjengo, kuna wale mafundi ambao wamesomea watapata kazi mbaya. Lakini sasa ile kitu ambayo tunapewa ni hewa. Hii ndio maana tunasema hii serikali ambayo iko sahi, hatujaona mtu ambayo anaona dalili ya vijana ama dalili ya watu wananchi wa Kenya kupata kazi. Ni serikali ambayo imekuja kukandamiza wananchi. Na yeyote ambaye anapigia makofi serikali ni yule mtu maybe is a corrupt person, mtu ambaye ako na mwanya mahali anapata pesa kutoka kwa hii serikali. Lakini kwa mwananchi ambaye ni mlala hoi, ambaye anajua ile mateso wananchi wanapitia, hii si serikali ya kupigia makofi. Hii ni serikali ya kukandamiza mwananchi. Hata ile kidogo mwananchi ako nayo, hata inashindikana, hata unanunua sukari, unanunua chumvi, kwa sababu kila kitu imeongezeka. So tunaomba hii serikali ni serikali ambayo iko tu kwa kujinufaisha, sio eti ni serikali iko kwa kunufaisha mwananchi wa chini. Kitu kingine ni mambo tunaambiwa tu mambo ya house levy. Eti wananchi tukatwe pesa kutoka kwa payslip tuende kutengenezewa nyumba ambayo itakuwa affordable. Kitu ya kwanza, hakuna akaunti umetengenezewa ya kuonyesha kuwa hii nyumba utapata mahali fulani. Ni kitu tu imekuja hewa, it's a great scam. Kwa sababu hiyo pesa umekatwa, nyumba hujaambiwa utakuwa allocated mahali fulani. Iko mtu wako nyumbani huko mashamba, anakatwa pesa, utamleta kutoka nyumbani umwambie enda Nakuru upewe nyumba huko. Na hiyo nyumba itajengwa wapi? So hii ni corruption na hii ni ufisadi na hii is a great scam ambao tunakemea kwa hali na mali. Kitu kingine, wananchi wale ambao tuna support, unasikia kuna wengine ulikuwa unasikia wameenda kwa barabara eti wanaenda kuandamana eti kwa sababu wanataka house levy. Na hiyo mtu ambaye anaenda kuandamana hajui kukatwa hii pesa anakatwa namna gani? Mtu ambayo maybe umejiajiri kazi yako ya jua kali, hujui payslip inakatwa pesa gani? Wewe umepewa shilingi 200 unaambiwa enda kwa barabara, enda andamana, sema mnataka hii house levy iendelee kukatwa tujengee nyumba. Hiyo nyumba utapata namna gani? Iko nyumba zimejengwa hapa Bondeni, eti ndio affordable housing. Hiyo nyumba huwezi pata. Hizo ni nyumba zimepigwa block. Mtu ameenda huko akajiweka ndani, mtu ya serikali. So ukitaka nyumba kama Hasora huwezi pata hiyo nyumba.
Na hizo nyumba sio zimetengenezwa na hii pesa yenye tunakata. Hiyo ni nyumba zilianza wakati ya Uhuru na hatukuwa tunakatwa hii pesa tunakatwa ya house levy. So hii ni kitu ambayo tunataka kukemea. Kama ni kitu ilikuwa na mpangilio ingetengenezewa account, wewe mwenyewe unaenda unaangalia hii pesa yako inaingia mahali fulani. Kwa sababu sasa mtu akikwambia kujengea nyumba. Nyumba isori, ukipata nyumba kama shamba imenunuliwa na kila kitu, ni kitu itaweza kuwa zaidi ya milioni 2, milioni 3. Alafu wewe unakatwa pesa na hii mtu maybe atakaa na hata serikali kama Mungu atasaidia ikae miaka 5 ni bahati, kwa sababu sisi mahali tunaona inaelekea hii ni serikali ya kwenda mtoni. Hii si serikali ya kusema ni serikali. Ni Mungu tu asaidie, wapembeleze tu waone kama hata hii miaka 5 itaisha. Lakini kwa kusema ukweli, hii ni serikali ambayo inafaa kukemewa kabisa, kwa sababu hawajui mbele na nyuma. Hata mawaziri wale wote wenye wako sahi ni kama kupewa zawadi tu kuwa shikilia pande muendelee kukula mshahara. Hakuna kitu wanajua. Wengine ndio wanarandaranda tu, kazi yao ni trips kwenda. Kama sasa ukiangalia Kenya hii ya sasa ile kitu ambayo imekuwa ya maana kwa hii watu ambao wako kwa serikali sasa ni matembezi kuliko kazi ambao wanafanyia wananchi. Unasikia mtu ameenda si France, mwingine si yako Roma. Ile kitu anakuja nayo anatuambia eti tumeenda kufanya mikakati na hii serikali ya nchi fulani watafutie vijana kazi. Kwani Kenya sisi kila kitu ni kuomba. Hii serikali peke yake ni kuenda kila mahali kuombaomba pesa, kuomba, na ikikuja hatujui kitu inafanya. Barabara ndio sina Nakuru, hata hapa Nakuru tuko na gavana hatujui kitu anafanya. Barabara zimekuwa mashimo tupu. Mnasikia kila mahali anaenda, lakini sisi hatujui. Ana agenda hata barabara kufunika hizi potholes. Hakuna. So hii serikali ni serikali ambayo haijijui, haijitambui, haijui nyuma wala mbele. Na wakati watakuja kuzinduka maybe ni ile tu wanajipendekeza hapo. Hii ni watu wamepewa zawadi tu kura kwa sababu mlikuwa mnatukampenia tukingoja siku zetu za mwisho. So hii ni ile serikali inapiga mateka tu in the next minute hamwezi jua kama itakuwa hai ama itakufa. So tunaomba Mungu aendelee kukaa na wananchi ambao wanaendelea kuteseka sasa. Wananchi hawana kitu sasa. Hata hii watu wenye unasikia anatuambia si mambo ya bodaboda, mara mama mboga, hiyo mama mboga hata hana kitu. Ukipewa safari ya shilingi 300, hiyo sasa hata ni sabuni mti moja na kasukari sijui ni kilo moja ya 160, sijui imefika 170, umemaliza na hiyo 300. Alafu mtu anakuambia eti chukua safari uanzie biashara. Biashara gani? Hata fare peke yake ya kukutoa hapa ikufikisha Kisii haitafika. Mpaka utoe ingine kwa mfuko ndio uende kuleta mzigo ya kufanyia biashara. So hii ni vitu ambayo tunafaa kukemea hii serikali. Na hii ni serikali hata sasa hivi unasikia mheshimiwa rais yako si Western. Ile si eti ni maendeleo anaenda kufanya huko. Ile ni njia moja anaenda kujiritimu eti anataka kuleta wananchi pamoja kumsupport kwa kila kitu ambaye hakuna. Lakini kwa wananchi ambao wako na maoni na wanaona mbele, mtu unafaa kuangalia, kwa sababu mtu anatuambia in the next 100 days hii kitu itafanyika. Akifika hapa amesahau. Akaambia wananchi ataleta mtungi ya gasi ambayo itakuwa affordable, si 300. Kuulizwa akageuka akasema mimi sikusemanga gasi, nilisemanga mtungi. Hata hiyo mtungi hatujawahi ona. So ni mtu tu anatupiga piga kona tu, anatufumba macho, lakini tunamuona kwa wale ambao wanaona. Sio watu wa kupiga tu makofi tu kwa sababu amesimama kuongea. Hii si mtu ya kupigwa makofi. Mwananchi wa kawaida ambao umekuwa promised, uliza ile kitu ulituambianga, mbona hatujaona? Ile mama mboga ulikuwa unaona wakati alikuwa na kampeni anaingia kwa hii vipanda vipanda hii imeandikwa bottom up. Sasa hii huwezi muona hata hiyo kipanda. Hata hataki kukaribia hiyo kipanda kwa sababu sasa ile kitu alikuwa anataka amepata. So hii watu inafaa tuwakemee kwa njia ambayo ni hali ya juu. Kitu ingine ni mambo ya kusema eti askari watumwe Haiti waende kuleta usalama huko. Kenya peke yake tuko na njia, usalama si mzuri. Askari wa Kenya pande hii hawajui ni nini inaendelea. Baringo hapa side ya Baringo, West Pokot, whatever. Mikora imesumbua watu. Alafu wewe unakuja eti kwa sababu unataka upate misaada kutoka nchi zingine, unataka kutoa askari pande upeleke Haiti kwa sababu ya pesa ya tamaa. Mbona usianze kutoka kwako nyumbani kwanza kabla uende nje? Tumia askari kwanza hapa nyumbani watengeneze usalama, wananchi wapate usalama. Kabla uende mahali ingine. Huwezi kuwa wewe unataka kujipendekeza, unataka kutoa askari hapo upeleke huko eti kwa sababu wewe nia yako ni ile unataka wale wakupea misaada utumie. Hii pesa wananchi tunatoa hapa ya ushuru, hatujaona kitu inafanya. Hata sasa hivi ukiulizwa nini umebenefit kutoka kwa hii serikali kwa sababu unakata ushuru, hakuna. Sisi tunaona ni kama drama tu. Tukiona kwa news tunaona ni mtu tu anaongea tutafanya hii, tutafanya hii, tumejaribu kuangalia kama imefanywa, hatuoni. Na hiyo itaendelea kwa hii miaka yote kwa sababu tunaambiwa nimetenga hii. Nitatimiza hii, nitafanya hii. Kutoka hapo hiyo siku ikiisha ni hiyo.
Miradi ingine ni miradi ambayo hata utaweza pea hata nyumba 10 ifungue. Huwezi kuwa eti wewe rais unaenda kufungua paka darasa la shule isini chekechea hii kakitu eti ndio mradi umetoka hapo umechoma mafuta unaenda kufungua. Kitu hata utaweza achia, hata utaachia hata MCA afungue. Lakini mumeandamana mawaziri kila aina ya kila kitu eti mnaenda kufungua. Hiyo ni kuharibu wakati na kuharibu mali ya wananchi. Na hiyo kitu tunakemea. So kwa upande mwingine, kwa wale wananchi ambao tunakaa kwa hii Kenya ambayo imekuwa ni Kenya ya taabu, hatujawahi ona serikali yoyote ambayo inarandaranda kama serikali ya sasa. Unapata Samia Suluhu haujawahi sikia ameenda si ameenda nchi fulani. Tuko na hii Museveni haujawahi ona akitoka, lakini yetu tu huyu leo ako nje, huyu ako ndani, huyu ako nje, huyu ako ndani. So tunakemea na tunasema wananchi wakuwe macho. Hii si serikali ya serikali tuko nayo, hii ni mahangaiko na hii ni serikali ambayo wananchi inafaa tuangalie, tusiwe tunapiga makofi kwa sababu eti umeona mtu. Piga makofi wakati umefaidika na hii serikali, lakini kwa sasa hatujaona kitu na hakuna kitu tutaweza sema serikali imesaidia mwananchi wa chini, ila ni kukandamiza mwananchi, na hiyo mwananchi ndiye anaendelea kuteseka. Asanteni sana na Mungu awabariki.